Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Kitu kipya kikubwa ni kwamba ushiriki wa makundi umekuwa mkubwa zaidi. Mwaka huu tunatarajia kuwa na makundi 108 kutoka Tanzania nzima. Kwa hiyo hicho ndio kitu kipya, kwa sababu ngoma ambazo tuliziona miaka miwili iliyopita sasa zimeongezeka zaidi kwa sababu mikoa zaidi inashiriki. Lakini pia jambo jipya ni kwamba safari hii wageni ni wengi zaidi kutoka ndani ya nchi, lakini pia kutoka nje ya nchi. Tunao waheshimiwa mabalozi hapa wamekuja kushiriki pamoja na sisi, na sisi tunaamini hii ni nafasi sasa ya kujitangaza zaidi, kwa sababu mabalozi wakishakuja wanapeleka hizi taarifa nchini kwao. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakipeleka hizi taarifa huko nchini kwao, na sisi huku tutapata wageni zaidi. Kwa hiyo mambo mengi ni hayo, lakini mengine ni yale ambayo tunatoa zawadi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba makundi yanayopata zawadi yanaongezeka. Kwa hivyo makundi ya vijana, makundi ya wazee ambayo yatapata fursa za kuwezeshwa na Tulia Trust pia yameongezeka. Kwa hiyo katika mambo mapya ni hayo, lakini lingine kubwa zaidi ni kwamba safari hii kutakuwa na banda la chakula cha asili kwa upande wa mkoa wa Mbeya.
Kwa sababu ndo tunakwenda kuanza kutazama, kwa sababu baadhi ya makabila yalikuwa kama ni bili ya utamaduni au ya makabila mengi ya ngoma au nyimbo yalikuwa yajaja. Sasa nafikiri safari tutaona vionjo vingi, kwa sababu nasikia kuna watu kutoka Zanzibar, maeneo mengine ambayo mwaka jana hayakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa nafikiri na mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali, kwa maana ya nyimbo mbalimbali au ngoma mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa na vionjo vingi, especially kama wakifika hao wa Zanzibar, wa Masai na wa Baalbek wakija. Kwa hiyo mchanganyiko utakuwa ni, kwa hiyo mategemeo ya kuona nyimbo tofauti, ngoma tofauti itakuwa ni mkubwa sana.
Labda kwa upande wako kutoka katika jimbo lako kuna kitu gani kipya umetuletea?
Au sitaki nikwambie sasa, subiri uone.
Ni wao.
Hili ni jambo la muhimu sana sana. Hii Tulia Traditional Dances kwanza linatukumbusha utamaduni wetu wa Tanzania ambao tulianza kuupoteza na kuusahau. La kwanza ni jambo kubwa sana kwamba kila nchi ambayo haijui utamaduni wake ipo ipo tu. Mtu ambaye hajui utamaduni wake yupo yupo tu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana linatukumbusha na kutufundisha utamaduni wetu wa Tanzania, la kwanza. Lakini la pili, hii jambo hili linaleta utalii wa ndani. Linaleta jambo tofauti kabisa kama utalii wa ndani hapa kwetu. Kwa mimi naona ni jambo kubwa sana, ni jambo zuri sana, inatakiwa tuliunge mkono wa Tanzania wote.
Okay, zamani watu walikuwa wanadhani utalii ni kutembelea wanyama na mambo mengine. Labda mbali na mambo ya utamaduni ya hivi, vitu gani vingine vipi ambavyo nadhani vikihamasishwa au kutangazwa vinaweza vikasaidia jamii kujua utalii wao wa ndani?
Kwa mfano katika wilaya hii ya Rungwe, nimesema hii ya Tulia Traditional Dances ni utalii, namna ya utalii, lakini ukiona kuna daraja la Mungu liko hapo ni utalii. Ukiona kuna maanguko ya maji ya Kaporogwe ni utalii. Ukienda kwenye ziwa Nyasa ukaliangalia lilivyo pale ni utalii. Viko vitu vingi ambavyo ni tofauti na tunavyozoea ni utalii, ni vivutio vya utalii. Sio lazima uende kwenye mbuga za wanyama tu ndio ujue kwamba kuna utalii.